Nguvu na uweza ni wewe.
Nilizaliwa mimi kwa neema yako Mungu, niliumbwa Baba kwa mfano wako, yanipasa nikutumikie wewe pekee, maana wewe tu ni mwenye nguvu na uwezo. Yanipasa nikutumikie wewe pekee, Mungu, maana wewe ni mwenye nguvu na uweza.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, o mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Hallelujah. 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 Father, we thank you. We lift up your name. We glorify you, Jehovah God. Thank you very much for this wonderful moment. Thank you very much for you have caused us to come that we may worship together. We thank you, Lord, through this online church. I know that you are going to speak, you are going to minister unto our lives. I thank you, Jehovah God. Riba kaduri mashanta ribu kayanda diama mama mashete riri bibi hantu lolo bobo shanta riba baba shekebi anduri mashanto riba kazoka talibo yandai diamazika namayanta ribo shanta rabi kayonda diamazika namayonda diamazika loko yanda diamaza. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We bless your name. We glorify thee, King of glory. Thank you very much for you have caused us, Lord, that we remember that you are our Lord. You created man with a reason to worship you. You created us, Lord, that we may fellowship with you, that we may have relationship with you. And we have come to relate with you. We have come to have a fellowship with you. We magnify your holy name. We say that you are worthy. You are holy, Abba Father. Thank you very much. We glorify you, we exalt you, Jehovah God. Asante Bwana, asante Bwana mbinguni. Baba, ninasema ni asante, ninalibariki jina lako, ninakutukuza kwa sababu umetupatia hii fursa Bwana, ili tukapate kunena nawe. Asante kwa sababu umetuonekania, umetubariki Mungu wa majeshi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, amen. Asante sana, asante sana kwa uimbaji. Asante, Mungu awabariki sana. May the Lord God bless you. Nataka nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo, nikwambie tunaanza ibada yetu ya pili. Tumekuwa na kipindi cha worship, wale ambao tumekuwa nao like Charles Yusto Kisunza. Unasema Baraka mchungaji, I'm watching. Tumekuwa pamoja na wewe tukiabudu. May the Lord God bless you. Wale ambao pia ninawaona pande ingine ya YouTube, may the Lord God bless you wherever you are. I know in the side of YouTube we have been blessing many people from overseas, people from America, people from kunaitwaje kule huko Switzerland. We are blessing you in the name of Jesus. Wale wako kwa YouTube na waona wale wako kwa Facebook na wale wako mahali hapa, may the Lord God bless you.
Wambui Liz ukiwa Chania, God bless you, God bless you. It has been a very wonderful worship. Thank you for joining. Naomba tu mtazamaji, mahali popote ulipo, kama unaniona uniandikie hapo, uniambie mimi naitwa so and so and I'm watching, I'm tuned from Thika like Wambui Liz Eliza. Uniandikie hapo chini tu uniambie I'm watching from Thika Chania na utabarikiwa. Wale pia wengine walikuwa na sisi ibada ya kwanza, nataka niwashukuru sana kwa sababu mmekuwa baraka. Wale wanatuona, may the Lord God bless you. Miki Kitonga, I'm here. Thank you Miki, God bless you. Na uniandikie hapo Miki, uko wapi? Ni kijana wa kule nyumbani kwetu. May the Lord God bless you. Amejiunga pamoja nasi. Ninangojea wapendwa, watu waendelee kuingia katika ibada. Just come on board, come on board, come on board. Ninawangojea tu, ninawaona mahali popote ulipo. Baraka, may the Lord God bless you. Joseph, nimekuona. Jose, Jose, niandikie tu una watch. Where are you watching from? Uniambie mimi ni Jose. Kama uko Thika, sema hapo, andika watching in Thika or from Thika, wherever you are. Wambui umeandika watching from Thika Chania, kumbe unanisikia vizuri. God bless you. Ninafurahia sana kwa wale ambao wanajiunga nasi. Ninajua you cannot miss this opportunity. Today being on a Sunday, you cannot assume it's just any other day. Miki Kitonga umeandika from Nairobi. Thank you. Ninafurahia sana wakati ninasema na mnajibu. Hiyo ni kuonyesha whatever I'm speaking, whatever I'm preaching, I am not alone. There are people who are following, and may the Lord God bless you abundantly wherever you are in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I want to thank you people because I know it is not in vain that you are watching. May the Lord God bless you abundantly in Jesus' mighty name. Ninangojea watu tu waendelee na kuingia, waendelee na kujiunga. Sijui washirika wa Thika wako wapi? Kwani mlilala, mlisahau na church? Washirika wa Thika mahali muko, sioni, usiwaoni kwa Facebook. Wale ninaona Charles mchungaji, na naona Charles anasema mchungaji baraka sana, ninabarikiwa. Wambui nakuona from Thika Chania, Miki from Nairobi. God bless you. Kuna nani mwingine? Niandikie tu hapo. Usikae tu hapo useme nangojea ibada iendelee. Just make sure I know that we are together. Sometimes you encourage men of God. Unajua sisi tuna encourage lakini hamjuangi vile mnatu encourage. Pia tunatakanga kuwasikia mahali popote mlipo. Wale wa YouTube, may the Lord God bless you. I see you people. I know you have been blessed, and wherever you are, may the Lord's grace be upon your life. Your life will never be the same again. The Lord will make sure you never be small in the game of life. In Jesus' mighty name. Ninapoendelea kuona watu wanajiunga, nataka nikukaribishe katika ibada yetu ya pili. This is ATG Thika Church Online. Majina yangu ni Stephen Mwangangi, ambaye ni ule mhubiri mdogo sana sana kabisa, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema tu ya kuketi katika madhabahu ya ATG ili nikapate kushirikiana na wewe katika mazungumzo ya mambo ya mbinguni, na I know that your life will never be the same again in Jesus name. So karibu sana, tumekuwa na kipindi cha kuworship na imekuwa ni very powerful section, but allow me to pray that we may start together even as I minister to you wherever you are, and I know your life will never be the same again. Let us pray. My Father, my Father, in the name of Jesus, thank you very much for this wonderful moment. I thank you for you have given me this opportunity to minister to your people. How I pray that even as I'm going to read your word, you are going to bless your people. You are going to be the God of their lives. You are going to be the God of their situations, and they will never cry. They will never be the same again. Whoever is listening, Lord, I pray that you are going to stretch forth your hand of grace and touch their lives. You are going to change their situation for the glory and honor of your name. Even as I minister from this altar, whoever who will listen even after this, Lord, I pray that they will be part and parcel of this service. They are going to take their blessings in the mighty name of the Lord Jesus. Asante kwa maana umesikia na umetenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, amen and amen. Karibu sana, may the Lord God bless you. Mtazamaji, unaponiona mahali popote ulipo, nataka ukaribishe mtu katika ibada ya leo. Unaweza ukaambia rafiki yako, tune, our pastor is on. Na Mungu atawabariki. Leo Brother Evans, ukiwa pande za sio Kimau, sijakuona na hujaniunganisha kwa TV leo. Wewe ndio unaniwekanga kwa TV nikiwa online.
Leo najaribu kuona yeyote ataona Evans amwambie leo anjaniunganisha kwa TV, na Bwana atambariki Evans mahali yuko, na kama Jackie mke wake ananisikia anaweza fanya hivyo. May the Lord God bless you. I love you people in Jesus' mighty name. Katika ibada ya kwanza nilikuwa nimesema on a Sunday service we not tend to think. It is true. We don't even think. On a Sunday service, if you are a Christian, it is a day meant for worship. Ni siku ya kuabudu, ni siku ya kuunganika, kukuwa na fellowship na Mungu. Na huwezi ukasema makanisa ilifungwa ukawa tu wakati unahubiri wewe unakula githeri huko nyumbani, you don't care. That is very bad. Number two, siku ya Jumapili ni siku unafaa kumwabudu Mungu na vitu vyako na sadaka zako na kila kitu. Hata kama kanisa zikiwa zimefunguliwa ulikuwa unatoa 50. Huwa nauliza iliendanga wapi hiyo 50? Hiyo ni kitu nakukumbusha tu on a light note, but I'm serious about it. May you take it also serious in Jesus' name. Kuna mtu tangu kanisa zifungwa hajawahi hata toa sadaka, hujawahi toa tithe. Hiyo ni tabia mbaya, my sister, my brother, wherever you are. Kama wewe ni Mkristo unastahili kuwa unafanya kama vile kunafanyangwa, lakini don't worry, kama hujaipata nafasi ya kufanya hivyo, leo ninakupatia fursa. I'm going to give you an opportunity. I'm going to give you this privilege. You are going to do so, and the Lord God is going to bless you. Today, I want to speak about the effects of witchcraft in families. Vile uchawi inaweza ikaleta madhara katika familia. Hiyo ndio itakuwa ujumbe wangu, the effects of witchcraft in families. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba familia zinaweza zikawekwa katika madhara fulani na uchawi. Na hiyo ndio kitu nataka niongelelee, na nitakwenda kupeana mfano katika Biblia, na I want us to understand, nataka tuelewe vizuri vile uchawi unaweza kuleta madhara katika familia, na tutakwenda kuangalia mtu mmoja kwa Biblia tunamjua anaitwa Jezebel. Jezebel alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mama, na tutamwangalia na familia yake, na tutamwangalia pia na watoto wake. Na swali ya kwanza nataka ujiulize, because we have to set a question so that in the process we are going to deliver and answer the question. Alikuwa ni nani? Who was she? Jezebel alikuwa ni nani? Wewe wakati unasikianga Jezebel anatajwa, unasikia mtu anasema nakemea roho ya Jezebel. Yeye alikuwa ni nani? Kwa maana usipomwelewa yeye ni nani, utakosa kuelewa the concept of everything, and then you might not understand exactly what I want to deliver today. If I tell you she was the high-ranking priestess, priestess ni priest ya kike, mhubiri wa kike. Kama vile tunajua mwanaume anaitwa prophet, mwanamke anaitwa prophetess. So huyu hakuwa priest, alikuwa priestess. Kwa maana alikuwa ni mwanamke, lakini alikuwa priestess of witchcraft. Hakuwa priest wa Mungu, hakuwa priestess wa Mungu, alikuwa priestess of witchcraft, and she was a daughter of Ethbaal, ambaye alikuwa ni mfalme wa Sidoni. Huyo ndiye alikuwa baba yake, alikuwa Ethbaal, jina lake ni Ethbaal. Na ukiangalia jina la Ethbaal, unajua, unakumbuka miungu ya Baali, miungu ya Baal. Kwa hivyo unasikia baba yake alikuwa anaitwa Ethbaal, the two names Eth and Baal, Ethbaal. Huyu alikuwa ni mfalme wa Sidoni. Na ukitaka kuniprove, kwa maana sometimes it is also good to give the record from the Bible, utasoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza, Second King chapter number 16 verse number 31. Biblia inasema Jezebel the daughter of Ethbaal king of Sidonians. Huyo inakupatia vizuri sana. Jezebel alikuwa ni msichana, baba yake alikuwa anaitwa Ethbaal. Ethbaal alikuwa ni mfalme wa Sidoni. Na according to one historian, mtu mmoja alikuwa historian, nilikuwa ninamsikiliza vizuri, alituambia ya kwamba baba yake he assumed rule in Tyre because he had taken the role of political inaitwa assassination.
Kuassassinate ni kuua, na alikuwa ameua nani? Ethbaal aliua nani ndio atawale? Aliua ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Phyllis. Felice was the brother to Ethbaal, na ndio alikuwa king of Zidon, lakini anauawa na Ethbaal. Anamuua kwa nini? Anamuua ili akapate kutawala. Joseph Muthui, you are watching from Loitoktok. Oh my God, God bless you Joseph. Ango ako hapa kwa madhabahu, lakini saa hii si ango, saa hii ni prophet anataka kutabiri. So Joseph, God bless you. Ninakuona ukiwa Loitoktok. Miki Kitonga amesema nibarikiwe pia. Thank you very much. God bless you. Mukonza mheshimiwa, huyu ni mheshimiwa you are from Kajiado mheshimiwa. Aya, oh. Kitengela ni Kajiado. Nilikuwa nimestuka, mheshimiwa unaangalia ukiwa wapi Kajiado. God bless you mheshimiwa, ninawaona. Endeleeni na kuingia. Hii inawatchiwa mpaka na waheshimiwa jameni. May the Lord God bless you mheshimiwa ukiwa Kajiado, na neema ya Bwana iendelee na kuongezeka. Leo ninapeana kahistoria kidogo ya uchawi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Jezebel, kwa wale wanajiunga pamoja nasi, na mnanibariki sana, mnanibariki sana. Kwa hivyo huyu jamaa yeye alikuwa ni nabii na pia alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni nabii wa uchawi na alikuwa ni mfalme wa Zidoni. Na hapa ndipo nataka nikulete ili ukapate kuelewa vizuri. Aliua ndugu yake ndio akapate kutawala, na alitawala akiwa na 36 years. So wakati alikuwa the priest of the king of Tyre, this guy was very powerful, na alikuwa anatawala katika kule Tyre. Katika historia, hata kama sijasoma sana, nimesoma Tyre iko side za Europe, na unajua Europe hata saa hii wa European countries ndio zinatakiwa sana na hii kitu inaitwa coronavirus, na tunaona wafalme wa yule ndiye alikuwa Ethbaal, ndio alikuwa na zile miungu ya Baali. Kwa hivyo nataka uunganishe kidogo na utaelewa kidogo. Nataka niongee juu ya Jezebel. I want us to look at the atmosphere of Jezebel akiwa mtoto. Kama vile unazaa mtoto, hii ni kumaanisha yeye mwenyewe alilelewa katika environment ya kuona watu wakiabudu miungu ya Baali. Alilelewa katika hiyo, so alikuwa anaelewa vizuri, na ninaweza nikaongezea na nikasema ni kama mtoto wa pasta anajuanga kupiga keyboard, mtoto wa pasta anaweza akawa mwimbaji. Sasa huyu ni mtoto wa pasta wa uchawi. Kwa hivyo yeye ni kama alihusika na maneno ya uchawi, ni kama alikuwa anabebea baba yake vitu wakati wanaenda kuabudu miungu ya Baali. So siku moja akaamua kuolewa. Nataka nikuonyeshe uchawi unaingia katika familia. Akaamua kuolewa na he was married to Ahab. Ahab was the son of Omri. Omri alikuwa ni king of Israel. Kwa hivyo nataka uone huyu ni mtoto wa mfalume wa Zidoni, sorry, wa mahali panaitwa, yes, Zidoni, ambaye anaolewa na mtoto wa mfalume wa Israeli. Hawa ni wafalume wawili. Mfalume mmoja amezaa prince, mwingine ako na princess. Sasa prince anaamua kuoa princess. Lakini swali huwa ninajiuliza, ni kweli kulikuwa na mapenzi? Walipendana? Hapana. Hawa watu nikiulizwa nitasema hakukuwa na upendo wa kawaida. Walioana ili walete amani katika hii mataifa mawili, ili taifa la Zidoni liache kupigana na taifa la Israeli. Namba 2, walioana ndio washikane pamoja ili waende kupigana wakiwa taifa mbili, wakapige taifa la Syria. Kwa hivyo kuna kitu nataka nikulete hapa vizuri, na usikose kunielewa mpendwa. Inaonyesha mfalme wa Israeli walikuwa na handshake na mfalme wa Zidoni. Ile handshake, unajua handshake inaleta peace, lakini hii peace nataka tuichunguze vizuri. Kwa nini wako na handshake? Kumbe wanapatana pamoja ndio waende wakapigane na Syria, na ndio tuseme ya kwamba tumekuwa na handshake. Unajua handshake lazima kuwe na kazawadi. Zawadi ilikuwa lete msichana wako aolewe na kijana yangu, ndio mataifa ikikumbuka, tukumbuke msichana wetu ameolewa kwenu, ili tusipigane vita tena. So walikuwa wanatafuta amani. Handshake inakuanga ya kutafuta amani. So nataka uangalie vizuri.
The king of Zidon and the king of Israel wamekuwa na handshake, wameleta watoto, wameoana. Na hapa ndio mtoto anaitwa Jezebel anaolewa na mtoto anaitwa Ahab ili kukuwe na amani. Hapo ndio shinda ilianza, wapendwa. Mtu ananiuliza, "Mchungaji, shinda ilianza namna gani?" Kwa sababu hawa watu wawili wamepeana watoto wao wakaoana, wakaweka the treaty, wakukawa na peace. Nakumbuka huyu anapeanwa ni nani? Ni Jezebel. Ni mtoto wa nani? Ethbaal. Ethbaal baba yake ndio kuhani wa miungu ya Baali. Kwa hivyo mtoto akiolewa anakuja na miungu yake, anaingia Israeli. The first time uchawi kuingia Israeli, wanaletewa uchawi katika nchi ya Israeli. Na hivyo ndivyo, wapendwa, nataka nikuambie, ni vizuri unaobserve sana. Kumbe kuoa na kuoa, unaweza ukaingia ama ukaingiza uchawi wakati unaolewa ama wakati unaoa, unaweza ukaingiza uchawi, mkawa nyinyi ni nyumba ya Mungu, nyinyi ni nyumba familia, mnaenda kanisani, lakini msipo take care, the minute, the wakati mnaoa, mkaoa kwa familia ya wachawi. Na kuoa kwa familia ya wachawi ni very simple, ni vile Ahab alioa Jezebel, hivyo ndivyo uchawi uliingia katika nchi ya Israeli. So mimi siwezi nikasema ya kwamba hii marriage it was happy. No, it was these people they were seeking for peace, wakawa na handshake. Na wakati Jezebel aliingia katika nchi ya Samaria, kwa maana Samaria ndio ilikuwa capital city that time. Wakati waliingia Samaria ili aanze maisha mapya, maisha mapya mahali ameolewa, yeye kitu alifanya, alikuja na miungu yake ya Baali, hakuacha miungu yake, akaingia na ile, kwa maana yeye alikuwa amezoea kuabudu watu ambao wanaitwa miungu ya Baali. Nataka kucongratulate watu wachache. Kwanza Pastor Paul Mutuku ukiwa Mombasa, ninakuona vizuri sana mchungaji, umekuwa ni mchungaji wangu ukiwa hapa Kenol. Siku hizi Mungu nasikia amekuinua kule Mombasa. May the Lord God bless you, Pastor Mutuku. Mwingine ni Jeremiah Waithere. Jeremiah, niandikie una watch ukiwa wapi, na nitabarikiwa sana kwa maana ninabarikiwa hapa na mimi najua ninawabariki. Leo lazima nibariki mtu katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati Jezebel ameolewa, anaingia katika nchi ya Samaria ndio aanze maisha mapya. Amekuja na miungu ya Baali, ameingiza miungu ya Baali Israeli. Nataka kuonyesha vile uchawi unaingianga kwa familia. Ameingiza uchawi, ameingiza ile miungu, ameanza kuabudu. Watu wanadhani ni life as normal, watu wanadhani ni kawaida, hawajui yule ameolewa ni mtu wa aina gani. Wakati ameingia mahali pale, amekuja na miungu ya Baali, and that is the first time. Unajua bibi yako akikwambia nifanyie, utamfanyia hata upende ama ukatae. Mke wako akikwambia nifanyie kitu, akikwambia nipeleke saluni, utampeleka. Akikwambia nijengee, utamjengea. Mke wako akikwambia nifanyie, nifanyie. So Jezebel ameingia Israeli. Kitu ya kwanza aliambia Ahab, "Nijengee, nimekuja na miungu yangu, nijengee madhabahu 450." Kai Jesus, nijengee madhabahu 450, kwa maana alikuja na miungu 450 gods of Baal to Israel. Na kwa maana huyu ameoa ni mzee, anaabudu Mungu wa mbinguni Ahab, lakini ameoa huyu msichana anaitwa Jezebel, naye anaomba miungu ya Baali. Ameingia na kwa sababu lazima wapendane, lazima upendo uonekane, akasema ajengewe madhabahu ya Baali. Na kwa maana mzee wake anataka kufurahisha bibi yake, yeye hajui kama analeta shinda katika familia yake na katika watoto wa Israeli. Akajenga, sorry, akajenga 450 altars ya miungu ya Baali. Yani imagine sasa, niambie, watu wataenda kuabudu makanisani ama wataenda kuabudu miungu ya bibi ya mfalme? Kwa maana msichana ameolewa na mfalme na amekuja na miungu, ameingiza uchawi katika nchi ya Israeli. So akajengewa, akarudi, akachukua manabii 400. Sasa angalia, 450 hiyo ni madhabahu, manabii 400 akawaita kutoka kwao, wakakuja Israeli.
Na ndio unaona nchi zingine zinakuanga na manabii mpaka wa uongo, kwa sababu kwenu kuliolewa mchawi, ama mlioa kwa familia ya uchawi, ama wewe ukuolewa, wewe umeolewa hukuwa na uchawi, lakini yule alikuoa maybe ndiye alikuwa na uchawi. Na ndio unaona ukiwa mtoto, ukiwa msichana, ukiwa kijana, unakuanga na vision, unasema when I grow up nitakuwa daktari, nikiolewa nitafanya. Lakini unaulizanga mbona shinda yako ilianza wakati ulioa ama wakati uliolewa? Nataka nikuonyeshe shinda vile iliingia Israeli wakati Jezebeli aliolewa. Yani wameleta kitu tunaita ngome, principality. Unajua kuoa mchawi ni kuleta ngome kwenu. Wakati tunavunja ngome, kumbe iko kwenu, imeolewa hapo na imekuja na madhabahu, kukaingia ngome katika nchi ya Israeli, because this lady was idolatry, alikuwa anaabudu miungu ingine, akawa ni mtu tu ameolewa mahali pale, na maisha ikawa watu wakadhani ni kawaida, na hii kuwa ni kawaida. Inamaanisha tabia zimeanza kubadilika, ibada zimeanza kubadilika, familia imeanza kubadilika, uchawi umeingia. Na for the first time witchcraft ilikuwa acknowledged officially katika nchi ya Israeli, ilikuwa practiced openly. Wacha ile uchawi mnafanyanga mkiwa mumeficha, hii inafanywa openly. Why? Kwa sababu kumeolewa mtu ambaye ni mchawi, na unaona watu hawaongopi hata kutumikia uchawi, ni kwa sababu ya Jezebel. Na hapa ndio tunaona taifa la Israeli lilianza kuinamia uchawi. Ukiangalia vizuri, nataka tusome in the book of Second King chapter number 9 verse number 22. The Bible says, so long as the whoredom of thy mother's Jezebel and her witchcraft are so many. Yani kuna mtu anasema hapa katika Wafalme wa Pili, uchawi na uganga wa mama yenu Jezebel umekuwa mwingi. Inamaanisha wakati ameolewa uchawi ukakuwa mwingi. Angalia wakati uliolewa, wakati ulioa, uchawi umekuwa mwingi. Unajaribu kitu inakataa, unainuka, unasukumwa chini. Nataka nikumbilie live vile kuko. Nataka kusema asante kwa Kyalo John. Thika tuko live ngoji, hallelujah. My kandodi mashanta. May the Lord God bless you in the name of the Lord Jesus Christ. Endelea na kujiunga, endelea na kujiunga. So uchawi wa Yezebeli ukawa mwingi sana. Yani uchawi ilikuwa ni dini yake. Uchawi ilikuwa ni umang'aa wake, ilikuwa ni kila kitu. Na hapa kukabadilika, ikawa mambo ya watu wasiojua uchawi wameanza kujua uchawi. This madam, this guy, yani there was no passive nini of interest in that royal, kumaanisha katika ufalme watu waliotamani kumwabudu Mungu wameacha kumwabudu Mungu, wameanza kuabudu miungu mingine. Huyu mtu alikuwa anafuruta watu, alikuwa na anointing ya uchawi, alifuatwa na watu wengi. Waliomwabudu Mungu wakaacha kumwabudu Mungu, wakaanza kuchukia makanisa, wakaanza kuchukia watumishi wa Mungu, kukawa akieleweki ni nini kinaendelea. Na ibada za kuabudu miungu ya Baali zikawa zinakosea Mungu wa mbinguni, zikawa zinaleta tatizo katika familia ile ambayo imeanza kuabudu Baali. Na this was an active, this was something that I can say was very evil in the house of Israel. Na ndio unaona familia nyingi zinaendelea namna ile. So watu walikuwa wanamuita prophetess, la kumbe hakuwa prophetess wa Mungu, alikuwa prophetess wa mambo ya uchawi, na ameingia Israeli. Sasa naona shinda ikiingia Israeli, na hivyo ndio shinda inaingianga kwa familia, kwa sababu ya kuoa na kuolewa, kwa sababu ya mtu mchawi kujoin ile family. Wewe uko innocent, unakuja unaniambia, "Pasa, sisi tumelelewa kanisani, baba yetu alitoa shamba ikajenga kanisa kwetu, pasa hatujui dhambi, mimi nimekalia Mungu, tatizo iko wapi?" Nataka tuchunguze wakati wa kuoa na wakati wa kuolewa, tatizo huwa zinaanza mahali pale. Jezebel kupitia kwa uchawi wake wa kimapepo akaweka taifa mzima katika uchawi, akaiweka taifa mzima katika ibada za miungu, akatawala. Na utawala wake ulikuwa na vitu tatu. Kitu ya kwanza ilikuwa intimidation. Intimidation ni ile kuongopesha, usipofanya utaniona. Hiyo inaitwa intimidation. Hivyo ndio kulingauka Israeli. Kitu ya pili ilikuwa manipulation. Manipulation ni kungeuza, unabadilisha vitu, you manipulate people. Walikuwa Wanaenda kanisa wanaacha kuenda kwa sababu unasikia kama ni wasichana, wasichana mnisikilize sana, huwa ninawasaidia sana. Ninasemanga hivi, msichana anaenda kanisa ya kiroho, wakati ameolewa anaambiwa huku kwetu kunaendangwa ile kanisa. Hiyo ni spirit of manipulation, kubadilishwa. Unasikia kwetu na huku na nikikoa sitaki kitu ingine. Yaani unasikia pasa, mniombee sana tangu niolewe, najua tutakuja pamoja. Hatutakuja, uliolewa. Kwa nini ulikubali? Uliingia katika uchawi. Kwa maana mimi I think nikioa ama nikiolewa, nastahili kuambie, ukumbuke kabla unanioa mimi ni wa ATG ndamu, tunaendelea ama hatuendelei? Hatuendelei. Haya, enda utafute mwingine. Sasa hapo ndio watu wanakamatiwa na uchawi, lakini kwa maana ulikuwa unaambiwa unachelewa na kuolewa, ukaona jamaa wa mkokoteni mkaenda naye, sasa ukaambiwa ni huku na ni huku. Hiyo inaitwa spirit of manipulation. Ya tatu ilikuwa ni domination. Domination ni kutawala. Yaani ushaiona mtu ameingia kwenu anatawala, yaani anakukalia, unakaliwa, spirit ya kutawalwa. Hivyo ndio Jezebel aliingia Israeli, yaani anaingia na intimidation. We usipoomba hii miungu ya Baali utauawa, so ndio usikufe, unaingia box. Ya pili ilikuwa ni manipulation, kama uendi church yetu tutakudivorce. Ya tatu ilikuwa ni dominion, kundominate. Nixon Rono umeingia tena katika ibada ya pili from Embakasi. May the Lord God bless you. Hii ya pili naona iko na washirika wengi sana, lakini niko na shinda na washirika wa ATG Thika, kwa maana siwaoni, sijui tusimu twenu ni mulika mwizi ama ni tungani, lakini Mungu awasaidie tu. Tunaomba na Mungu atawasaidia kabisa, lakini huwezi ukavaa nguo ya 3,000 na unanunua simu ya 700. Sasa inaonekana wewe umepitanishiwa mikono, au kujua kanisa zitafungwa. Ulinunua nguo ya kuenda church, kanisa ikafungwa. But oh, that was on a light note. Yeah, ninasema hivi, spirit of domination, kundominate ni kutawala. Unakuta mchawi anaingia kwenu, yani ni mwanamke ameolewa kwenu, ametawala ndugu yenu, ametawala yani kila kitu mumetawala. Hata ndugu yenu alikuwa anaenda church, siku hizi haendi, kumbe kuoa kwake ndio kulileta shida. Hivi ndio Ahabu alioa Jezebel. Jezebel ni mchawi, Ahabu ni mfalme wa Israeli. Israeli ni taifa la Mungu, lakini wameoana, shida ni ndoa. Wapendwa, munisikilize vizuri, na najua sisi watu wa deliverance tunaonekananga hatupendwi kwa maana tunaongea ukweli. Najua kuna watu wengine wasema si useme tu Jesus loves you. Ni kweli anakupenda, lakini sikuliolewa mchawi. Ndio mambo iko vile ilivyo, na lazima niongee ukweli in this platform. Wale wananiona kwa YouTube na wale wananiona kwa Facebook la wale wananiona kwa kanisa, ni vizuri tuelewane hapa, kwa maana kuna vile uchawi unaletanga shinda katika familia. Ni familia lakini iko na shinda mpaka leo. Ni kama kuna mtu anatawala anataka kumaliza wengine. Leo kabla sijamaliza, tutaonana na hawa watu, kwa maana nimekuambia, nimeacha kutafuta ushindi. Mimi nimeruka, nimesimama upande wa ushindi, kwa maana wakati Yesu alifufuka ananiambia I am more than a conqueror. Kumbe tunatafuta ushindi umepatikana. Ninakwenda kusema enough is enough in the name of Jesus. Kwa hivyo kupitia kwa Jezebel, mfalme Ahabu ambaye ni mzee wake, yani angalia wanaume vile tunafanyangwa, unaoa mchawi. Sasa kupitia kwa mchawi, wewe mzee, wewe ndiye mtu, wewe ndiye the husband, lakini kwa maana umeoa mchawi, unauza familia yenu yote kwa uchawi, kwa maana huyu amekuja kutawala, huyu amekuja kumanipulate, amekuja kuintimidate. Kamusha taliba yanda. Yaani ni mtu tu aliolewa tu na tukasherekea, tukakula keki, tukasema harusi ilikuwa powerful, tukaona limousine, tukaona mmesimamisha Prado, kumbe hatukujua ni uchawi umeingia. May the Lord God help us. May the Lord deliver families. Familia zikombolewe. Na mimi naweza omba kama ni mchawi aende, kwani iko nini? Aende kwa jina la Yesu Kristo, ndio at least tupate ile fursa ya kumwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli Mungu. Ukiangalia vizuri utasoma Second King chapter number 21. Ukisoma mstari wa 20 to 25 utaona vile Ahabu aliuza Israeli kwa uchawi. Si kwa sababu Ahabu ni mchawi, ni kwa sababu ni husband ya mchawi. Kwa maana husband ukiambiwa na mama, wenda uambie hivi, na kwa maana unataka ndoa ikuwe nzuri, unaenda kuambia, kumbe unauza watu wenyu kwa uchawi. Na ndio unaona tumeomba kanisa za kiroho zimejawa mama wazee walikamusha tariba kayunda, waliingizwa kwa mambo ambayo haikujulikana. So Ahab Akatoa yeye mwenyewe kupitia kwa kuongopeshwa na bibi yake, kupitia kwa kumkuwa manipulated na bibi yake, kupitia domination ya bibi yake. Yeye akawa amekaliwa na bibi yake, akawa ameingiza Israeli katika shinda. Hii inaweza, kuna kitu ninasema influence. Kama mtu mmoja ako na influence kuliko yule mwingine, atabadilisha kila kitu. Yaani ingine naitanga kusukumwa, kusukumwa. Wanaume tumesukumwa sana, nasema hata wamama wamesukumwa sana. Unasukumiwa kupitia kwa uchawi. Na ninajua kuna familia zinanisikiliza mpaka leo zinalia, kwa maana mzee alikusukuma uingie kwa uchawi ukakataa, unakaa peke yako leo. Leo nitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Jezebel, huyu mama alikuwa ni mtu ana nguvu za uchawi, akamsukuma mzee wake ambaye akamwingiza kwa uchawi. Na unajua ukiingiza mzee wako, kuingiza hata familia yote ni rahisi sana. Sasa hivyo the whole nation of Israel ikawa imesukumiwa mahali pale, na wakawa wamejitoa kwa uchawi, wakaingia katika uchawi, wakafanya maangano na uchawi, na hata wakaingia in blood relationship. Kukawa sasa ni kama umefungua mlango, umeoa kwa wachawi, hata sisi turuhusiwe, hata sisi. Kwa hivyo ndoa zikawa sasa kila mtu anaoa, hakuna Mungu akukusaidia. Ukianza kuoa unakutana na mchawi, ukianza unakutana uchawi ukawa mwingi katika ile nyumba, katika ile taifa. Kwa hivyo ikawa kile Mungu alikuwa anataka kufanya akifanyiki. Kama ni tamu relationship ikawa ni ya uchawi, kila mtu amefunganishwa na uchawi. Na hii case nimeiangalia vizuri na nikaona vile uchawi unaweza ukaharibu familia. Angalia familia ya Israeli, angalia familia vile imeharibiwa kwa sababu ya kitu kinaitwa uchawi. So ninataka niseme Jezebel alikuwa na 850 priests. Sikia makuhani, kuhani 850 ambao walikuwa wanafanya kazi kwa madhabahu zake wakihubiri injili ya uongo, injili ya uchawi. 850 priests ambao wanatumikia uchawi. Sasa nataka uone makuhani vile wanaongezeka Israeli. Hawa ni wachawi ni wachawi, ni makuhani wa uchawi. Si hawa watu wewe, tuseme kama mimi nikuwe na mapastors 850, sinamaanisha niko na kanisa Murang'a, niko na ingine Mombasa, ingine Kisumu, watu 800. Hiyo ni branch nyingi ya makanisa. Kwa hivyo ni kumaanisha Israeli mzima, kila katown kako na priest wa uchawi ambaye ni Jezebel ameingiza katika hiyo. So hii ilikuwa inaonekana ya kwamba now the whole nation was helpless kwa mambo ya Mungu. Anastasia Ellen hapo ni kama nimemguza, anasema amen, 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 na siachilii. God bless you Anastasia, naona unaongezea nikisema haleluya. Hapo siachilii, kwa maana nataka nisaidie ndoa ya mtu mmoja, nataka nisaidie familia, nataka nisaidie taifa. Kwa hivyo hawa watu ni kama wamepeana nchi yao kwa uchawi, wamepeana familia kwa uchawi, wamepeana biashara kwa uchawi, watoto wamepeanwa kwa uchawi. Nataka uangalie kwenu, uangalie ile mateso mnapitia. Huenda kuna mtu aliolewa ama alioa kwenu akaingiza uchawi kwenu, kwa maana this is very vital, this is very important, this is very essential. We have to look at it on that perspective. Kwa maana kama ni huyo, nitakutafutia formula leo ili at least nikomboe nafsi ya mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa ameingiza na kila kitu kinaenda kikiharibika, kikiharibika, taifa mzima. And that is why the Bible says there was a severe famine in the land of area, especially Samaria. Sijui kama unakumbuka Samaria. Samaria kukiwa na njaa mpaka watu wanakula punda, wanakula watoto. Samaria kulikuwa na njaa kwa nini? Si ni huyu mchawi? Kwani unanjulizanga ni nini? Si huyu ni mchawi aliolewa Samaria? Ndio unaona hata Mungu anaweza kata mvua. Mungu anaweza amua kukuwa na njaa. Hata Mungu anaweza amua kukuwa na corona. We unacheza na hii corona, unjui tumeanguka na tukaingiza wachawi wengi katika jina la tunasaidiwa. Kumbe si kusaidiwa, tunaingiza wachawi. Kumbe corona inaingia. May the Lord mazari bukandi Kuza valiba yonda diamazai. May the Lord deliver our nation. May the Lord deliver our family. May the Lord deliver you from this COVID-19 in Jesus' mighty name. Hata kama iliingizwa na uchawi, tutaitoa kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kukawa na njaa katika ile nchi. Hii inamaanisha, njaa inamaanisha nini kiroho? Njaa inamaanisha spiritual dryness. Spiritual dryness. Wakati utaona njaa ya ukweli duniani, jua kiroho watu wamekaukiwa. Rohoni watu wamekaukiwa. Kama walikuwa wanaenda kwa Mungu, waliacha kuenda kwa Mungu. Na ndio unaona watu wamenyimwa hata kwenda kanisa, hata na wakiwa nyumbani hawezi kumbuka leo ni Sunday, hata kutuma 50 ile ulikuwa unaletanga Sunday, sijui mimi sijui kwenyu ni wewe ama wewe ndiye mrogi. May the Lord God help you in the name of Jesus. Sasa unakuta kumekuwa na spiritual dryness, kukawa na curses of witchcraft, kukawa dunia inaharibika, kukawa Israeli kumeharibika. So witchcraft not only dries up family, it can also dry up the entire nation. Nisikilize vizuri. Uchawi haukaushi familia peke yake. Uchawi unaweza ukakausha taifa. Uchawi unaweza ukakausha dunia mzima. I am talking as a man of God. So tukiangalia vizuri, mambo mabaya ikaanza kutendeka, mambo ikaanza kutendeka. Can I tell you something? Wacha nikwambie, na sitakosa kukwambia kwa sababu nitakusaidia. Kuna wakati uchawi unaingia, kuna kipindi inaitwa pay back time. Pay back time, kulipa ama kulipisha. Lazima kuwe na kulipisha. Na wakati ninaongea hivyo, ninaangalia kitu kimoja ambayo katika familia ya Ahab, tukiangalia wazazi na tuangalie vijana na tuangalie wasichana. Je, hii kitu iliingia, walilipa? Ni kweli kweli kabisa walilipa. Walilipa kwanza, kulikuwa kumbaya sana. Kwa nini? Kwa maana neno la Mungu haiwezi ikafunjika. You cannot break the word of God. Even the children ambao waliona hiyo kitu ikitendeka, kuna mambo ilifanyika wakajiingiza kwa uchawi knowingly or unknowingly, wakipenda ama wanataka. Na ndio unaona in the book of Lamentation chapter number 5 verse number 7 inasema baba zetu walitenda dhambi na walikufa, lakini sisi ndio tunabeba maovu. Inamaanisha sisi ndio tunalipa. Kwa hivyo huyo mchawi anaweza kuja na akufe na mzike, lakini mwachwe mkilipa. Kwa maana there is paying back time, kuna kulipa. Baba zetu walitenda dhambi, hawako. Ni kweli wewe ulizaliwa kwa nyumba ya Kikristo, umezaliwa kwa misingi ya kanisa, ukabatizwa, ukapewa kipaimara, ukabatizwa na bendera, ukabatizwa na ingine ya maji mengi, ukanguzwa na mtaana maji, yani umebatizwa mpaka hata unjui umebatizwa mara ngapi, lakini unjui ni kulipa, unalipa ile uchawi iliingia kwenu. Ina maana ya kwamba baba zetu walitenda dhambi, hawako, walikufa, lakini sisi ndio tunalipa hiyo maovu. Sisi ndio tumetendekewa na mabaya, kwa maana mabaya yao iliyokuwa ya baba inatembelelea watoto kizazi cha kwanza na generation ya pili na ya tatu mpaka ya nne. Hiyo dhambi ikilipa, yani unaweza kuwa hata mimi vile natesekea hapa Thika, ni babu ya babu ya babu yangu alikuwa mchawi na mimi ndio nateseka leo. Nakataa kwa jina la Yesu. Leo lazima tufunje hiyo nira ya uchawi katika familia na katika nchi yetu ya Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninasema ya kwamba wakati Ahabu wanaendelea hivyo mengi, wakaoa na wakazaa watoto, alizaa mtoto naye mtoto anaoa tu vile baba zao zinaenda. Na hapa ndio unakuta ya kwamba mtoto wa kwanza, mtoto wa Ahabu alikuwa anaitwa Athalia. I think alikuwa anaitwa Athalia. Wakati anaye alikuwa mkubwa, kwa maana naye ni mtoto wa mchawi. Unaona vile kunaendanga, hakukosa. Aliolewa na kijana alikuwa anaitwa Joram. Joram alikuwa naye ni mtoto wa Josaphat. Kumbuka sasa shinda imeingia, kumeanza kuwa na kukatikana. Kuna watu wamejikata wakajiita Juda, wengine wakajiita Israel. Sasa unakuta ya kwamba uchawi, shetani anatafuta vile ataisambaza mpaka ingie kule kwingine, na njia moja ya kuisambaza ni mtoto wa kule kwingine aolewe na kule kwingine. Hiyo ni kumaanisha uchawi inarukanga hivyo, wapendwa. Unakuta ya kwamba unasema pasa, nitamake sure hii uchawi tunaimaliza. Ni kweli hata tunaimaliza. Shetani anangojea wakati wa Mtoto wako kuoa, anaenda tu kwa ile madhabahu ya uchawi, analeta kasichana. Sasa angalia, mtoto wa Jezebel, mtoto wa Ahab anaruka sasa, anatoka huku kwao Samaria, sasa anaingia Jerusalem, anaenda kuolewa na Joram. Joram ni nani? Joram ni mtoto wa huyu jamaa alikuwa anaitwa Jehoshaphat. Na unajua Jehoshaphat alikuwa tu ni mfalme na mtumishi wa Mungu, lakini naye mtoto wake ameoa mtoto wa mchawi. Jesus of Nazareth. May the Lord deliver us. Mungu hata tupatie roho ya macho ya kiroho. Aki tukianza kuoa, tukiona wachawi tunasikia hatuwataki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona mambo inaendelea. Uchawi na siasa, uchawi na siasa zinaenda pamoja, kwa maana hawa ni watu wa siasa wanaoa nyumba za uchawi. So hii ikaingililia, lakini unakuta wanaingia na utajiri, wanaingia kwa ufalme, kumbe wana time vile watafukisha hii uchawi kwenda pande ile ingine. So Athalia ambaye alikuwa ni mtoto wa Jezebel. Jezebel ni kuhani ambaye anatumikia miungu ya Baali. Sasa naye ametoa Israeli, ameingiza Juda. Jesus of Nazareth. Sasa uchawi imeanza na ukumbuke Yesu atazaliwa Juda. Sasa uchawi imeanza kuhama Israeli, inakuja Juda, inaingia namna gani? Mtoto wa Jezebel anaolewa na mtoto wa Jehoshaphat. Angalia sasa, tunaitiwa harusi, tunakula keki, tunapima nguo, lakini madhabahu kule watu wanaoa kuna madhabahu, na ndio unaona niko na hasira. May the Lord God deliver us. Mungu atusaidie sana na Mungu aturekebishe kule tulifanya makosa, kwa maana the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Mahali umejulia ukweli ndio unaenda kukombolewa. Sasa uchawi imetoka Israeli imeingia Juda, na this madam became a great snare, something to kukamata mzee wake pia yule Joram. Unaona ameingililiwa na uchawi kupitia kwa ndoa yake through the influence of his wife. Na ninataka uangalie vitu vingine, siwezi kukupeleka katika history ya Biblia tumalize. Hivyo ndio kuliendelea, huyu anaolewa na huyu, yaani shetani tu anajaribu kuangalia mbinu zote za kusambaza uchawi. Uchawi Israeli, uchawi imetoka Samaria. Samaria kumekuwa na njia na njaa, sasa imeruka Juda. Sasa ni wapi uchawi huwezi ikaingia? Ndio unaona inaingia mpaka makanisani. Mtu anakuja, tunamwombea, tunadhani tumepata partner, tunadhani kumbe ndiye atamaliza kanisa, kumbe ndiye atatumiwa makando ribashanda, shindwa katika jina la Yesu. Wewe tunakataa watu kama hawa katika jina la Yesu Kristo. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, kama kwetu kuliingia uchawi siku ya leo, naomba by fire by force hiyo uchawi ikaanguke na ikufe katika jina la Yesu. Nitakuongelesha hivi hata tukiwa online, kwa sababu ninasikia lazima tuseme enough is enough. Uchawi unaletanga laana ya kifo, unaletanga laana ya kifo, na ndio unaona vifo zingine zinakuja katika familia, zinakuja namna hiyo. Kwa nini? Kwa maana angalia vile mbegu ya Jezebel kupitia kwa Ahab imeingia Israeli, sasa imeruka Israeli, imeingia Juda. Wewe niambie, kwa nini watu wasikufe? Watu wanakufa kwa sababu ya hii kitu, kwa sababu ya hiyo ndio hata ni kama ilikuwa inasambazwa vibaya sana kuliko corona. Haki hii inatembea kuliko corona, vile inaingia kutoka kwa family mpaka kwa familia, watu tu wakicheka, lakini za wakati huo hazikuwa zinafungwa mask, kwa maana zilikuwa za kiroho. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakwenda kumbadilisha mtu mahali ananisikia katika jina la Yesu Kristo. Na kila kilikuwa kinanguzwa na uchawi kilikuwa kinakufa. Na wakati Joram alikufa, kijana yake ambaye alikuwa mdogo sana alikuwa anaitwa Ahazia, yeye ndiye alitawala. Na wakati alitawala, mambo ikaendelea namna hiyo, naye Ahazia akakufa. Yaani unaona Mungu hataki uchawi katika Juda. Israeli imeingia, lakini angalia Juda vile wanakufa. Juda ameoa mfalme Joram amekufa, katoto kake kanatawala kanakufa. Yaani unaona vile watu wanakufanga, unasema pastor, we don't know exactly what is happening. Tuombee sana kwetu, watu wanakufa sana, chungeni sana. Aidha kuna mchawi aliolewa ama mlio ama nyinyi wenyewe ndiye wachawi, na mambo itakwenda kurekebishwa leo katika jina la Yesu Kristo, because I can't finish Until I prophesy to your life in the name of Jesus Christ. Kwa nini watu wanakufa? Kwa maana number one, Jezebel was fighting God. Uchawi inapigananga na Mungu, na ndio uchawi iko mara tatu. Let me explain very, very, very briefly kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza. Uchawi uko mara ya kwanza. Uchawi wa kwanza inaitwa black witchcraft, ya pili inaitwa white witchcraft, then ya tatu inaitwa red witchcraft. Black witchcraft ni ya yule mtu anajifunza kuroga, yule anajifundisha, anapewa mtihani auwe watu saba. Akiua watu saba ana qualify, ana graduate, anaenda white. White unakuwa ni mtu amegraduate, ni kama umetoka primary umeenda secondary. Sasa unaambiwa ua wengine saba. Ukimaliza kuua wengine saba, you graduate, you go to university. Unaenda ile tunaita sasa red. Unaambiwa ndio qualify, ua wengine saba. Ukiona mchawi ameua watu 21, anakuanga anaoperate na red witchcraft. Red witchcraft is the highest level of witchcraft. Red witchcraft, mtu kama yule anaweza ngeuka akakuwa paka, anaweza ngeuka akakuwa nyoka, anaweza ngeuka akakuwa mnyama. Kuna watu wanaendaga kulala wakiwa kwa vitanda wamelala, wanakuwa paka. Wewe ukiwa umelala unasikia paka inatembea kwa mambati, na si paka, ni mjamaa tu. Hebu ingonge mawe ikufe, utasikia mjamaa alilala na hakuamka. Kwa maana hukuua paka, umeua mtu. Haya, kuna mtu aliona nyoka, mshirika wa hii kanisa, niliwapatia maji ya healing pool, akaenda akamwanga hiyo maji ya healing pool, watoto wakichunga ng'ombe, kukatokea nyoka. Kumbe si nyoka, ni kimama kishushu cha hiyo village kinajibadilisha kinakuwa nyoka. Akaita watu. Unajua Wakamba sijui hata ni kama walikuwa wanaumwa wakiwa wachawi. Ati Wakamba wanaamini ukiona nyoka ushike mkono hivi, hiyo nyoka inasimama. Aiwa. Wakamba kama tulikuanga juu pande hiyo ingine sana. Yaani sio watoto wakashika mkono, nyoka ikasimama. So wakakuja wakatandika, wakatandika, nyoka ikakufa. Jana hapo juzi Apostle Mzili alikuwa ananieleza hiyo kitu ya kushika mkono, nyoka inasimama. Kwa hivyo mimi sijui sana, ukitaka uliza Apostle Mzili. So wakakuja wakaua nyoka. Ile nyoka ilipokufa, kumbe kile kishushu kiko kwa nyumba ndio kilikuwa nyoka. Vile kimelala hakikuamka. Siku ya tatu watu wanauliza mbona shushu haamkangi? Wakaenda amefunga na ndani, wakavunja mlango, wakakuta mahali alikaukia kwa kitanda. Kumbe ni ile nyoka waliua. Nyoka zingine wache kusema ziende, gonga mawe usikie kama mchawi hata kufa. Kwa maana nimejua kupitia kwa deliverance ewa vitu kama hizi zina happen. So ikawa ni watu wameanza kukufa Israeli, na watu walikasirisha Mungu kwa kumpiga Mungu. Uchawi unapoingia katika angano ya uchawi, unaingizanga familia yako, unaingizanga watoto wako, unaingiza kila mtu. Na unajua ukiwa mchawi, shetani anakuanga rafiki ya kila mtu. Anakuwa rafiki, ndio sisi tunajiita maadui wa shetani. Anakuwa rafiki kwa kila mtu katika ile familia. Hii story ni kubwa sana. I wish tungekuwa na that service, tuendelee na hii message. Nitaimalizia tu leo. Na kama unafuatilia saa hii usikose kufuatilia. Ile kitu in short I want to say, my friend, my sister, my brother. Kuna uchawi unaingianga katika familia ya kwenu. Kuna uchawi unaingilianga. Na Anastasia Ellen, nataka nikutabirie kwa sababu unanifuata vizuri sana. Kila mbegu ya uchawi katika familia yenu leo itakufa katika jina la Yesu Kristo. Kama waliwatumia uchawi katika familia yenu, aidha mahali uko, mahali ulitoka, hiyo mbegu tutaiua leo. Anastasia, ni wewe ninakutabiria, mahali popote ulipo Ellen, mahali unanisikiliza, mahali popote umeketi, mahali uko sahi, nasema kila mbegu ya uchawi Anastasia Ellen ambayo inakusumbua ianguke na ikufe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in Jesus mighty name. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, I want to tell you something. I want to pray. Kwa maana hii uchawi imeingililia familia nyingi sana. Nitakuonyesha baadaye vile uchawi ilikuwa inamaliza hawa watu, because I want to have part 2 ya kuhubiri mambo ya uchawi katika familia. Nitakuwa na part 2. Unajua online ukihubiri sana watu wanamboekanga, unaacha kuhubiri, unaenda kuangalia sukuma kama imeungua kitambo, kuja unakuta tulimaliza. I know trick ile shetani huwa anatumia, but this is what I'm saying, ya kwamba chochote kinatendeka kupitia kwa uchawi katika familia yenu. Allow me to say this. Every evil trend of misfortune, every evil trend of disfavor, every evil trend of premature death, and every evil trend of Untimely death kupitia kwa uchawi katika jina la Yesu Kristo. Leo nitakwenda kuiangusha katika jina la Yesu Kristo. Kila barrenness, roho ya utasa kupitia kwa uchawi, leo naenda kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila defeat, unaanza kitu unakuwa defeated. Every spirit of rejection in your life through witchcraft, I command it to fall down and die in the name of Jesus. Vita kupigana na magonjwa, na gonjwa moja naona inahusika na uchawi ni corona. Ninataka tuiangushe katika jina la Yesu Kristo. Kupata mimba zikitoka, miscarriage, yaani hauna watoto. Vitu hizi zimekuwa katika familia ya kwenu, zimekuwa ni laana ya uchawi, zimeletwa na madhabahu ya uchawi. Leo tunakwenda kuzireverse in the name of the Lord Jesus. Today I am standing. We are going to face the truth in the name of Jesus Christ. You could be the source of hope in that family, lakini uchawi umekukamata. You can be the source of the greatness in that family, lakini uchawi umekushusha chini. Huenda wewe ndio utakomboa watu wenu. Nataka nikutabirie by fire, by force. Nekodi maando diama zai filibos antarabiko zanta. Nataka nitabiri katika jina la Yesu ya kwamba it can't get better until it is better. It can't be worse more it has been, because I'm prophesying today in the name of the Lord Jesus Christ. Mungu atakwenda kukutumia. Mungu atakwenda kukutumia. Can you say, can I hear amen? Kama unanisikia na uko hapa kwa Facebook, nataka utype amen. Nataka utype amen. Kusema amen ni kusema I receive it. Natabiri sasa, Mungu atakwenda kukutumikia na kukutumia kukomboa familia ya kwenu. Can I repeat what I've just said? I say God can use you to free the rest of your family members. You can be the voice of freedom into your family. You can be the voice of freedom into your siblings. In Nakodi Maando Diamazai. You can be the voice of freedom in the name of Jesus. I have decided to be the voice of freedom to our family, to our nation. I'm going to be the voice of freedom in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Wale wana type amen. Rebecca Kamande, God bless you. Ukiwa hapa Thika, najua tuko hapa next to kanisa. Anastasia, God bless you. Naona umeandika amen zaidi ya 10. May the Lord God bless you. Wale wana type amen, God bless you. Liz Wambui, Karen, kumbe unakuwa pamoja nasi, naona umetype amen. God bless you. Sasa kumbe ni mimi nilikuwa sijatabiri, ningejua ni kina nani tuko nao. Ninasema hivi, God is going to use your voice. Mungu atatumia sauti yako kukomboa ndugu zako na dada zako. Mungu atumie sauti yako kukomboa mama yako. Mungu atumie sauti yako kukomboa familia yenu. Hata kama kwenu kuliolewa mchawi, hata kama kwenu kushaingia uchawi, Mungu atumie sauti yako. I here to prophesy. The kando di mahazo like kiando di amazai. Mungu akutumie mahali huko as a servant of God, as a man of God. I prophesy over your life. I prophesy over your family in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Can I pray? Sai kumewaka moto. Nataka niombe under that fire. Nataka niachilie hiyo moto katika nyumba yako. Nataka hata riba hazu kaliama kuta kadima shanta. Mahali popote ulipo, usimbanduke. Nataka niombe. Kuna kitu kitatendeka. Nitaomba hata kama mchawi ataenda aende katika jina la Yesu Kristo. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, under the anointing that you've given me, kama mtumishi wako aliyomwagiliwa mafuta, ninakwenda kusimama katikati ya mataifa na katikati ya familia. Kuna uchawi iliingia katika familia, kuna uchawi iliingia katika ndoa, kuna uchawi imekamata watoto, kuna watoto ambao hawazaliwi na hawazai, kuna watu walifungwa Bwana kupitia kwa uchawi. Ninasimama katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia wale wananisikiliza wakawe sauti ya ukombozi, wakawe sauti ya ukombozi katika maisha yao, to the rest of their siblings, in the mighty name of the Lord Jesus. Let whoever who is listening to me, whoever who is hearing me, whoever who is connected to me, I release the anointing upon their lives. We say enough is enough. Tunasema ya kwamba imetosha. Tunavunja uchawi, tunavunja laana, tunavunja Kila madhabahu inaonena kinyume na familia. Baba, ninaombea familia, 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 familia. Mungu wa mbinguni, nalilia familia. Baba, ninatoa machozi juu ya familia. Familia zimeteseka, familia zimesambaratika kwa sababu kuliingia uchawi. Familia Bwana zinaori bahanda diamaza. Mungu wa mbinguni, naomba ukakomboe familia, hata kama hakuna mtu wa kuwakomboa. Baba, ninasema kama Yesu, nitume, niko hapa, nitume kwao Baba, ninakwenda kuwakomboa. Nitume kupitia kwa Facebook, nitume Bwana kupitia YouTube, nitume Bwana kupina halo kidamazu kaviando ni mazaa. Baba, ninakubariki, ninakuinua na kuita Ebeneza. Jina lako liinuliwe na jina lako liheshimiwe. Asante Bwana, kwa maana anointing imeshuka na kutapatikana na mbegu ya uchawi. Na kataa watoto wetu hawataolewa na wachawi, hawataoa wachawi. Baba, enough is enough. Tunakata hiyo generation ya kuoa na kuolewa kwa uchawi kwa wale ambao wanamcha Mungu kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wote waseme amen. Amen. Bwana akubariki sana mahali popote ulipo. Natumainia ya kwamba unakwenda kubarikiwa na Mungu atakwenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninatumainia mambo itakwenda kuwa mazuri. Lakini allow me to tell you something. Nikiwa nimekuhubiria vile nimekuhubiria, ibada haiwezi kuwa kamili bila sadaka. Ninaongea tu kama mtumishi wa Mungu. Unajua watu wengi wanasema tunahubiri tupate sadaka. Allow me to tell you, kile ninakuambia hata huwezi ukakinunua na sadaka. Ile injili ninakuhubiria hauwezi hata ukainunua. You can't buy it in the name of Jesus. What I'm telling you, connect yourself, give your offering and God will bless you. Listen and listen to me. There are categories of people ambao watakwenda kubarikiwa. Nilisema hivi wakati worship itakuwa pale chini chini tu. Ninataka Kenya. Kenya ni nchi yetu. Kuna uchumi wetu wa Kenya. Uchumi wetu umesimamiwa na namba 5. Namba ya kwanza ni 1000, namba ya pili ni 500, namba ya tatu ni 200, namba ya nne ni 100, then namba ya tano ni 50. Wachana na mambo ya macoin. Macoin tu inakuanga ni change. Unaona vile inakuraruanga mfuko yako. So hizi noti tano ndio zinakwenda kusimamia uchumi wa nchi yetu. Na nilisema hivi, huwa ninalipa rent. Yes, tunalipa rent na makanisa imefungwa. Na usipolipa rent utafungiwa kanisa. Corona ikiisha utapata mahali ya kuabudia. Listen to me. Nilisema hivi na leo nataka kuwa very prophetic. Nilisema nipate watu 40 wanipatie 1000, hiyo ni ya kulipa rent. Nipate watu 40 wanipatie 500. Nipate watu 40 wanipatie 200. Na watu wa 200 wametuma wengi sana. I think now wako karibu kufika 10. Nipate watu 40 wanitumie 100. Na nipate watu 40 wanitumie 50. Hii pesa nitakwenda kuitumia as a prophetic seed ya kuvunja madhabahu ya uchawi in your family, in your marriage. Listen and listen to me. And allow me to tell you, especially these 40 people who are going to send me 1000. Nitatumia hiyo nilipe rent, nayo hii madhabahu nitakuwa ninalala hapa nikivunja madhabahu ya uchawi katika familia. Mimi naitwa Stephen Mwangangi, watu wale wananijua. Unanionanga kwa TV, kwa redio, kila mahali. Na hapa Thika nimejenga madhabahu kubwa hapa Thika. Na nataka nikukaribisha hata corona ikiisha, tutembelee hapa Thika. Hivyo unasikia nahubiri kwa Facebook live inakuanga kali kuliko hiyo. Unaona nakuhubiri hivyo na sikuoni, ungekuwa hapa ningekuwa nimeruka nikasimama mahali huko, katika jina la Yesu Kristo. So ninataka kusema nini? Ninataka kusema you can get your sacrifice right now, ili tuanze kutuma. Wale watu wa YouTube, God bless you, God bless you, God bless you. Watu wa YouTube na waona tu, may the Lord God